No, Babe, please.
I'm past this shit.
Babe, please, I'm sorry. Please, I'm sorry.
Love, are you okay? What's up?
Take a look at what's in this phone. Kwani siku hizi unauzanga hii kitu? Bro, kwani watu wanauzanga hii kitu na sijui? Kwani wazungu wanawabambaga na nini? Ang'o mang'acha murigo. Ni rangi.
It's a mistake.
Niende ni bleach. Mistake maka ngoma. Wewe na cheating kila siku.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes, and it's not a happy one. Having on mind these are faces that you've seen, you've met, you've interacted with from the previous video, and it was quite unfortunate. Maybe, maybe not. They thought everything will end up perfectly, probably till death do them apart, but God has his ways, so is the devil as well. Sitaongea mengi sana. We thought that these things are only on video and trending all over, not knowing we will meet them face to face, especially that touching story that we've been seeing trending all over of the guy. Na nitaanza na mrembo maybe. Thank you kwanza kwa kukuja. But before you talk, let me also appreciate your guy. I know it has been tough for you, especially when you are telling me you are supposed to go for work today. Thank you for sacrificing and managing to come up. One of the reasons why I've called you, we have a talk because we have a young kid together. And I believe this was a journey and you never saw it happening the way it has happened. I've called you, we have a discussion. We also listen to part of her story without judging her first. But before then, maybe for all those who have been wondering, mlitoana wapi? How has your journey been together? Right from the beginning.
See, if I can recall when we met or how we met with this beautiful lady here, it just tears me down because if I recall very well, I was working and she was still in campus doing pharmacy. That time I knew I met someone who's like, you can just say this one person you want to spend the rest of your life with. Na unajua tu huyu naye ni wangu. So nilimu approach, she was doing last semester, I think, but she was having some struggling in her fees, something like that. Still I was afraid, like wanasemaga usiekelee, don't keep all your hopes in one basket. Nilikuwa naogopa ogopa, but nilijiambia you are a man, si ujaribu tu, hakuna kitu uta lose. So I tried myself and I went and talked to her, alinipa opportunity that time bado akisoma and haikuwa siku moja tu, but it was a continuous thing. Nilimu approach for a long time, like a month, nikimsukuma tu at least anisikize, but alinipa opportunity definitely. So that time relationship yetu ilikuwa so sweet, siwezi danganya. And that is the time nilijua there's someone who can love you genuinely, and I knew she's the one. That's almost 3 years ago, even before we had our son. That one is what I can recall about a relationship. She was doing pharmacy, me I was just doing our normal business, man up and down, just hustling too. Yeah.
And maybe if I could ask, By any chance umeenda kwao, you done a formal introduction or so far ni come we stay tu?
Bro, their culture is different from our culture. First of all, she used to tell me, if you're serious about our relationship na unataka tuishi na wewe, chukua ile patiki ya kukuja kwetu kwanza, wazazi wangu wakujue, ndio at least wajue uko serious na mimi. So unaona hiyo kama mwanaume, hiyo ni challenge. Unajua in this Nairobi it's hard sana upate mtu anatake hiyo opportunity ya kwenda kwa kina msichana na kujiintroduce, because nilienda hata bila wazee kwanza, nilijipeleka peke yangu na nikaenda kwao nikaongelesha wazazi wake and walinikaribisha vizuri sana, na sikuenda mkono mtupu hiyo siku, nilienda tu na mori wangu fulani tukajipeleka huko, then later on sasa nika involve wazazi wangu, ndo wazazi wake wakameet na wazazi wangu tuka agree na tukaanza kupanga hizo, for them they call it ruracio. Tukapanga hiyo ruracio vizuri, kila kitu na vile tutakaa pamoja. So I did the first one, nimefanya karibu tano. Kwanza niwape wazee, kwanza wazee walipewa mbuzi kama sita saba I think. Then ndio nikapewa masista zake. Ni process kubwa sana. So if I recall those things nishafanya and still remember akiwa campus in his last year yake ama last semester yake, I still paid for it. So you see, hiyo ni investment hata wewe mwenyewe una feel like, why were you doing all this? Then you trust this person na life yako yote. Unajua huyu ni msee nilikuwa nimeshampea life yangu, alafu ananimesi design. Unajua mi na feel like niko drained part fulani tu ya life, siko fiti tu kabisa. Nimekuja hapa lakini siko comfortable. I'm not just comfortable. Just seeing her face and the trust nilikuwa nao kwake. I don't know what.
This all Russian thing haukuwa aware in any way?
Bro, the story is trending all over. But me being a victim ama me being part of the story, it's not something that I was expecting. It took me by surprise. Nilikuwa like, we, hii kitu imefika hadi huku juu. Tell me how she can go and do a threesome with somebody whom she doesn't know, she has never met confidently. Nako tu sawa tu. Alafu worse ni anapata hadi ball. So ni nini amefanya behind me ili sijui. Kumaanisha this something anafanyanga, si ati ni kitu ya kwanza anafanyanga. So maybe the Russian story ime pop up tu, but maybe kuna zile amefanya beyond zile siwezi sema. Na huu beshte yake walitrustiana aje mpaka like ni nini hii walifikiria tu watu wawili tu wakakaa tu chini wakaamua kwenda kufanya hii kitu. Unaelewa? Like how do you guys just kaa chini muende mseme nani tunaenda kufanya hivi na hivi, not even seeing, not even thinking about how ikilipuka itakuwaje. So kumaanisha she cheats a lot, na si mara ya kwanza, ni ile tu sijai take time yangu kuangalia. Hata nilishtuka sana huu ulifika hadi hapo, na mimi hata sijaifikiria kuingia kwa simu yake kuangalia kanafanya vitu kama hizo. So what if kuna more alikuwa ameficha? What if kuna more? I don't, mi siingiagi Telegram. So what if niamua kuingia Telegram nianze kutafuta, sikumaanisha naweza mpata hata probably. So if you are a man in my shoes, how do you feel kuna dem tu umeinvest your time, your effort, your money, everything ukibuild kitu inaitwa relationship, then una end up unakaa wewe ndio mjinga, wewe ndio loser, wewe ndio kila kitu. Na ako comfortable tu ana sit tu akijua tu like nyinyi mnakaga tu kwa nyumba ananionaga tu mjinga tu sana like mjinga, wacha tu alalange tu hapa. Mimi na build future nikijua mi na my mami tunaenda kujenga kitu, but right now things are now changing. Madem sijui wanatakaga nini, mi sijui ni nini limchanganya. Sijui ni rangi, sijui ni urembo, I don't know. So what if angetoa ball, Alafu ananiambia, "Baby, we are expecting a second born." Then mtoto atoke mzungu. Ningesema nini? Angeniambia uko yao kuna wazungu. You know things when people do, they should just think. Sasa angalia, nakuwa summoned kama mtu mjinga na kama niko mahali to even things I was not even planning. So right now nashindwa hata kwenda job. Na fake two stories tu. Yet hata bosi anajua tu ana fake two story because hii kitu inani traumatize. Siko comfortable, siko sawa. These are the dreams that tulikuwa tunafikirianga tutashare. Life yetu ilikuwa tukue better. Tuko kwa sacco na yeye. Tunataka kubuy shamba. Na already yeye ndo guarantor wangu, mimi ndo guarantor wake kwa sacco. So nikienda kuchukua loan, yeye anachukua loan. Unanipata? So unaona mimi niko na future poa na yeye. Nilikwambia at the beginning nimemtrust hadi na bank accounts zangu. So kama wewe ungekuwa in shoes yangu ungefeel aje dem akifanya kitu kama hiyo?
But
Na wasi ni huu ni wife yako. Huu ni msee umeenda hadi kwao. Hadi watu kwao wanajua huu ni wife yako. Wanakujanga hadi kwetu, wanakujanga hadi kwa nyumba yangu. Masiblings wako wanaweza lala hadi kwangu bila pressure. Then mimi niko comfortable, mimi naambia tu waseme nimemarry. Nimemarry mtu analala na kila msee. Surely. Just put yourself in my shoes. Kama ungekuwa hiyo situation kaa hiyo unaweza feel aje? Msee una trust tu ni wife yako, huu ni kila kitu yako. Huu ni msee unajuanga, huu mtaenda naye mpaka kaburini. Kitu inaweza separate ni kifo tu. Basa kitu imeseparate ni nini? No, kitu inaenda kuseparate hapa ni nini? Ugonjwa, tamaa. Ere nashindwa ni nini hapatangi. I'm also in the process of sahi nalipa gari fulani kwa loan. She was going to be the first person to learn through me kulearn kuendesha gari. Hizo zote nilikuwa dream namwambia kwa hao kama nadanganya najua. We share with them every night before tulale. Sasa shindwa bana wasema wanatakaga nini?
Khadija, what is the problem? What happened? Because it's a very touching story. You're a very dedicated as man mwenye ame give all. Probably a sacrifice all just to ensure that your future is guaranteed and your well-being is equally guaranteed. This what happened? No, where did you go wrong?
I don't know.
Because nataka kujua where did you go wrong?
I can't even explain where I went wrong. I don't know what really happened. He's a good man. I don't know what really happened.
But nimefika here, you explain yourself to him. Ukisema you don't know, what is he supposed to believe? Because for him, he knows what happened. We can equally tell you had a threesome with, so we know. But on your side, how did it happen? How did it
For me, I've never lacked anything from him. He's been supporting, kind, loving, caring. Yani sijaikosa kitu kwake at all. And I don't know what really happened that day. He went out. Vero invited me out, like the girls' outing, just for a stroll outside. And as usual, nikamwambia ninatoka. He didn't have a problem.
So si tukaenda. After fika huko, met this guy simjui and said hi, just being courteous, we said hi back and he wanted to know around. He told us he's not from here and decided to help him out. Katupeleka coffee huko juu. Then afterwards he asked for our numbers cause alisema he doesn't know around and he needs help. So from the number, can't explain how we ended up with him.
The two of you, nyinyi mlikuwa watoto, someone taking advantage of you. Ama this is what you do normally na your husband ajuangi?
No. Sijui kama ni dawa alikuwa anatumia ama I don't know. Sijui.
Is she making sense to you?
Kuuliza tu swali. I usually believe Africans ndo wanatumianga madawa. Wazungu walijua dawa lini? Are you making sense to what you're saying? Ama tu you're just speaking just to defend yourself for no reason? Ama ni maneno una?
No. Telling the truth.
Okay, how much ulipa, how much that hujaipata kwa maisha yako?
Not
No, you know one thing that is really surprising, every Sunday tunaendanga church hivi watu wawili kaa tumeshikana mkono na watu wawili tunaenda mbele na tukagi nyuma, sisi tunakaga mbele mbele, wale hadi pasi anajua huu ni nani na ni nani hapa anakanga hapa, so siwezi enda kukaa hapo tena.
I don't know what really went wrong because
Why you thinking of the reputation tumebuild? Ama ulikuwa unafurahi tu juu umeona mlami?
No.
Msichana unataka nini? I'm asking you, ni nini hiyo ulipewa that hujaipewa kwa maisha yako? Is it money?
No. No.
Ama is it the dream car that unatamani kuwa nayo? Because you're still broke, everything is still worse. No money, no car, no anything. You're sick. Ama ni nini ulikuwa unafikiria? What was going through your mind the moment ulikuwa umemeet mse? Is it visa ndo unataka kwenda majuu ama ni nini?
Nothing.
Kuna vitu zinarun kwa kichwa wangu sayara nashindwa nikuulize gani niache gani, because at the moment I don't know who you are right now, because what you have done behind my back hata sijui ni ngapi. Sijai kaa chini nikafikiria anything like that. Ama is it because I travel a lot? Because most of my traveling are that job. So kama siko home, juu mi I know nikiwa away napiga na video call nauliza mko aje, wewe kijana ako aje. So kumaanisha ni venye tu Rana hawezi speak. Probably vitu maybe ameona kwa simu yako ni venye tu baada hawezi speak. Are you not even ashamed of yourself as a woman? Were you not even thinking about yourself? Ningetaka tu kujua ni nini hiyo una lack. Is it money? Is it love? Is it affection? Is it time? Because wanasemanga mwanamke ukimnyima time atatafuta mtu anampea time. Ukimnyima do atafuta mtu anampea do. Sasa ukimpea do umpe time, Sasa natafuta bad boy. Kama jamaa alikuwa bad boy. Because literally he's a bad guy, everybody has gone with him. Yana nachagui iwe mtu mkubwa iwe mzee achagui. Sasa kuchaguliwa ulipe. Right now, I just want you to tell me ni nini hiyo ulilack. Because now I'm giving you a time uongee. Because you're not convincing us, you're not convincing anybody. I don't know what your parents are going to, because even the way I was calling and I was talking to them, mi sioni nikiongea na wao tena. Because their daughter literally amenionyesha your mother never taught you well, ama ni nini? Hakufunzani kulinda ndoa. Ni nini hiyo ulilack?
Did you lack?
Because hata uact vile uko so sorrowful, umesikia uchungu kwa roho, ni nini hiyo ulilack?
Ni shetani.
Huyu shetani pia umemblame sana. So just look for something to talk. Kama huwezi tafuta kitu kingine kusema, just mimi nataka tu. Okay, then tell your mother ni nini hiyo uko nataka kwa watu wengine. Kuna vitu vingine unafanyanga apart from me? Ama ni nini hiyo umefanya bidii zile sijui? Ama ametoa mimba ngapi? Because kama anaweza toa ya mtu mwingine, kumaanisha ni kitu anajua kufanya. Si ya kwanza maybe ameshaifanya.
Umetoa ngapi?
I'm sure hata nikiuliza Vera anaweza niambia mingi sana.
None.
Because how do you trust this woman mpaka mnaambiana siri zenu za ndani? Because already hata uchi wangu iko hapa nje mingi. People know my weakness, people know my strength. And already now I'm the one losing here. Naenda wapi sasa mimi? Niambie tunataka kwenda wapi? Because now I think no one's going to convince me about love. I'll rather stay with my son.
No.
Na nishughulikie tu kijana wangu mpaka mwisho. Wacha kupigia watu magoti. Hizi drama mimi sitaki.
No.
I'm past this shit.
Please. Please, I'm sorry. Please, I'm sorry. Pole. Sitarudia tena.
So unataka kurudia, kwani kulikuwa ulikuwa urudie tena mahali kwingine? Me, I'm doing anything with you.
Pole,
Me, I'm not doing anything with you. Me hata utaki usirudie, you're going to rudia it somewhere. Me, I'm not here for this. Na by the way, nimeshakukataza tu kuwa close na mimi unanimbukiza tu hiyo ujinga ulikuwa unafanya. Because already ushanionyesha how loose you are and how worthless you are. You don't hauna value. Not just kwangu hadi kwa society. So utatembea kwa hii barabara nikijuaga tu ndio ule jamaa bibi yake alikuwa analala na wazungu. Sasa hiyo ndio jina yangu kwa hii barabara. You don't even hata uko unafikiria tu heshima zangu.
Nisamehe. Sitarudia tena.
Anaweza kaa mbali na mimi kidogo. Because me I can't tolerate her.
Nisamehe.
Fanya hivi. Unaona
Sitarudia tena.
hata watoto wadogo wanasemanga hawatarudia tena. For me, haurudii kwa sababu there's nothing we are going to do with you. There's no business we are doing with you. You see my son, nitashughulikia kijana because kijana at least ni wa kwetu.
No.
Ule ataenda, wewe unaweza enda and I'll be okay with it. Unasikia? Vile ulikuwa una comfort, unaona huo mrasha. I think hata ndio you're going to book an ticket for yourself uende ukae na mimi siwezi kaa na wewe. Unasikia? Unaona hawa watu you part of being part of those people, you're just good. Sawa. Mimi just let me be. I'm okay by myself. Sawa.
Pole.
Ah, ah. I think I just going to leave you here. Tafadhali kwa heshima yako tusikosane. Nisikuonyesha the other side of me. Nishai kupiga? Nishai kurezea mkono? So kama hutaki nifanye vitu kama hizo kwa maisha yako, niwache niende, sawa? It was nice coming here to stay and see this useless nothing called my wife.
Now is no longer my wife. Unaona hata hizo mahari mko mshachukua. Wache wasaidie juu probably naona mlikuwa na shida mingi. Kama mlikuwa mnatafuta hadi mzungu, mlikuwa na shida mingi sana.
Babe, babe. No.